Mwanamichezo, tazama namna ambavyo vitu ama vimbwanga vinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu bana hajavaa jezi ya Simba, hajavaa jezi ya Yanga, lakini nguo alizovaa zimeandikwa Pacome wa Mchongo kwa 2024. Kwenye viatu vyake kuna alama, kuna logo ya Yanga, lakini pia kuna picha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huku kuna bendera ya chama tawala CCM. Hapa pia pameandikwa Pacome wa Mchongo 2024, lakini pia kuna bendera. Wewe bwana uogopi?
Bwana, lazima waogope. Mimi naitwa Pacome wa Mchongo, Comrade Ali Maftah, mpenzi wa timu ya Yanga, shabiki wa timu ya Yanga, lakini leo tumekuja kwenye jambo la kitaifa. Tunapozungumzia swala la Simba kucheza na Al Ahli Tripoli, Simba leo inapeperusha bendera ya taifa, bendera yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inamwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika michuano hii ya shirikisho, na ilitoa suluhu kule Tripoli, kule Libya. Leo hii imekuja kwenye uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa, imekuja kulipiza kisasi. Mimi kama mshabiki wa Yanga, kwenye leo hatuna ubaya ubwege wala hatuna udugu umala. Leo tunazungumzia masuala ya maslahi ya kitaifa. Maslahi ya kitaifa ni kuhakikisha kwamba timu zetu hizi mbili zinaenda mbele katika shirikisho, lakini pia vinaenda mbele katika klabu bingwa. Mabingwa wataenda mbele katika swala lao la mabingwa, na hawa ambao sio mabingwa wakacheze wanakochezaga, basi nao wakashinde huko ambako wanachezaga. Kwa hiyo tunawaombea kwa sababu ya maslahi ya kitaifa waende wakashinde pia leo game ya leo inayochezwa hapa Benjamin William Mkapa, washinde angalau kwa mshindi mwembamba wa goli 1, wakati sisi jana tumemtunyua mtu goli 6. Tuna milioni
Yaani unaombea lakini angalau wapate goli moja, yani basi.
unajua wanasema bana, nani adui yako muombe njaa. Sasa kiukweli kuna jambo la kitaifa hapa, kuna jambo la Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukisema kwamba tunataka wafungwe, kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi akafurahia hili swala, kwa sababu tunataka turudishe uchumi wa nchi yetu, kwa sababu tunapoona hizi timu zote mbili zinapoingia katika michuano hii ya CAF zinaleta uchumi katika taifa letu, lakini ni sehemu ya kutangaza taifa letu. Ile unaposema Royal Tour ni pamoja na vitu kama hivi. Kwa hiyo
Subiri kwanza, ukiwa unaizungumzia Royal Tour, naona hapa Pacome wa Mchongo. Yaani kwa nini Pacome wa Mchongo?
yes, mimi kwanza napendezwa sana na mchezo wa Pacome. Kama mmeona jana madude aliyoyatia Pacome, aliyoyatia madude ya kutosha kabisa. Hii ni kwa sababu kwamba nampenda Pacome, na mimi kwa sababu ni mchezo wangu wa mpira nilivyokuwa chuo kikuu cha Dodoma nikichukua shahada yangu ya kwanza, nilikuwa nacheza kama anavyocheza Pacome, nilikuwa nacheza midfield, box to box, nilikuwa na uwezo wa kusambaza mipira katika engo zote. Kwa hiyo nikimtizama Pacome mimi namuona ni mtu ambaye ni kama mtoto mdogo amezaliwa katika miguu yangu, au ni mtu ambaye kachukua mitendego yangu, lakini karithi kila kitu.
Yaani amerithi kila kitu kutoka kwa.
Yani sasa na mimi nikawa nirithi nywele zake. Kwa hiyo mimi nimeweka ni muda mrefu nimekuwa na style ya Pacome Zouzoua Pedol, kwa sababu huyu yeye unamuita Pacome, lakini mimi namuita Pedol Pacome Zouzoua, mwamba wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambaye amekuja Tanzania kuchagiza masuala ya michezo na mitindo. Kwa hiyo ni Pacome wa Mchongo, kwa sababu sijaweza kuwa yeye sasa, kwa sababu mimi kipaji kishakufa tangia nilivyomaliza kuchukua degree yangu ya kwanza chuo kikuu cha Dodoma, nilikaacha kucheza football. Lakini nilivyokuwa katika sekondari ya upili Karatu, wanaume walikuwa wananijua pale nikiwa na uchabanga mpira.
Hebu tuambie namna ambavyo hizo bleach zimegharimu kiasi gani? Hizo bleach kichwani, bleach kwenye ndevu hapa, kiasi gani zimegharimu?
Kwa kweli ni gharama kubwa ku maintain bleach ili, kwa sababu unajua kila muda hizi nywele zinaota, nyeusi zinaota, sio kwamba ukiweka bleach. Kwa hiyo mimi natumia zaidi ya shilingi 50,000 kwa wiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naendelea ku maintain.
Wewe Pacome wa Mchongo, 50,000 sio kitu, sio shida zako.
Yeah, that's life. Unachagua tu. Sio shida zangu. Kwa sababu gani? Sisi tunapenda michezo, na sisi watu wenye asili ya Kimanyema fulani tunajipenda. Unajua ukimzungumzia mtu kama nani, mtu kama Ndanda Kosovo, mtu kama unamzungumzia Nyoshi El Sadat, ni si watu sisi tunajipenda penda, yani tunapenda kuonekana vizuri vizuri. Kwa hiyo tunasema kwanza mwili ni pambo. Kwa hiyo tumeliweka pambo letu vizuri sana. Ya, kwa hiyo inagharimu, sio kwamba haigharimu, inagharimu kwa sababu ukiona hizi zinavyoota kila siku zinaota, inabidi utie dawa tena.
Umesema wewe ni Ni shabiki wa Yanga lakini wanaitakia mema klabu ya Kwa leo kwa sababu inapeperusha bendera.
Kwa leo. Yes, unapozungumzia klabu bingwa Afrika au unapozungumzia masuala ya shirikisho, unazungumzia masuala ya kitaifa. Niko na jamaa yangu pale wa kusoma, aje wa kusoma, njoo bana, njoo wa kusoma.
Huyu wa kusoma mko wote.
Wa kusoma huyu rafiki yangu sana.
Kwa hiyo PACOME Mchongo huyu wa kusoma.
Huyu wa kusoma wa Simba.
Wakusoma OG.
Kwa Simba.
Rafiki yangu. Mimi huyu nampiga sana mara kwa mara, lakini ikija katika swala kama ile la kitaifa mimi niko naye wa kusoma.
Mimi Simba, huyu Yanga.
Kwa nini wa kusoma?
Wakusoma OG ni special kwa ajili ya sasa hivi kwa sababu natoa msaada sana kuwasaidia watoto. Ila wakusoma akiwa taifa au akiwa kwenye kiwanja chochote cha mpira ni shabiki wa Simba Sports Club.
Lakini akiwa nje
Akiwa nje anawasaidia sana watoto kwa sababu watoto wana changamoto nyingi sana, kuvuka barabara, changamoto nyingi, wanagombana sana madaladala, kondakta. Kwa hiyo ndio hivyo, wakusoma official OG yani.
hivi mtani wako hapa amesema yani yeye anataka mshinde lakini sizidi bao moja. Wewe unaiona Simba leo ikiondoka na ushindi wa bao?
Hata saba yani au tano tunatoka nayo. 7 au 5, uhakika kabisa dangu.
Yani leo Al Ahli Tripoli 7
Washafungwa kabla bado hawajafika hapo uwanjani. Wanakuja na bodyguard yetu wa kujilinda. Tunapiga nyingi sana leo.
na wala sio shida zenu wala hamjali.
Yaani si hatujali, tunapiga nyingi.
Makundi hayo hapo. Makundi.
Yani makundi si uhakika. Yaani si kule uhakika. Miaka yote Simba akiwaga klabu bingwa shirikisho, yaani makundi uhakika, yani uhakika kabisa.
Nani yupi ambaye unaona kabisa leo atakutoa kimasomaso kwa jeshi lako, kwa maana ya wachezaji wa Simba?
Yaani mimi wote na uhakika nao wadangu. Yaani kikosi changu chote, yaani kuanzia nyuma ulinzi mpaka kule mbele jinsi ya kumalizia. Dangu hamna shida. Yaani hamna changamoto ile Simba sasa hivi kweli ya dangu ubaya ubwela. Wametisha Simba Sports Club.
Asanteni sana wakusoma na PACOME.
Wa mchongo tuko pamoja sana leo, tuna jambo la kitaifa.
Mchongo.
Yale mambo ya ubaya ubwege, ubaya ubwege
Sana sana. Hamna mambo ya leo ubaya ubwela hamna.
hamna wala.